Wanahabari, kuna taarifa ya tukio la vurugu zilizojitokeza jana katika mchezo wa mpira wa miguu uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, ambapo tukio hili limesababisha majeruhi, lakini pia limesababisha kifo cha mtu mmoja kutokana na vurugu zilizotokea wakati wa mchezo huo ukiendelea. Taarifa hii ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma kulikuwa na mechi ya mpira wa miguu ya kugombea kombe la Radio Joy baina ya timu ya Mwandiga FC dhidi ya Kipamba FC ya Ujiji, ambapo mgeni rasmi katika mchezo huo alikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa Esther Mahawe. Baada ya mchezo huu kuanza, kipindi cha kwanza timu ya Mwandiga ilianza kwa kupata goli, lakini baadaye timu ya Kipamba FC ya Ujiji iliweza kusawazisha goli hilo, na baada ya kusawazisha sasa mashabiki wa Kipamba walikwenda kwenye jukwaa la timu ya Mwandiga na kuanza kuwazomea huku wakiwarushia chupa za maji. Baada ya vurugu hizo kuibuka, walianza kukabiliana wao kwa wao na mchezo kusimama. Kwa hivyo jeshi la polisi ambalo lilikuwa limeweka ulinzi wake pale kwa ajili ya usalama waliweza kuingilia kati ili waweze kuzuia vurugu hizo zisiendelee. Katika vurugu hizo baina ya mashabiki hao, askari waliweza kuwatawanya, lakini pia askari hao walianza kushambuliwa na hao wa mashabiki wa pande zote mbili, hali iliyopelekea askari wetu kuzidiwa nguvu na kuomba msaada kituo cha polisi Kati. Baada ya taarifa hizi kufikishwa kituo cha polisi Kati, askari waliongezwa kwa sababu kulikuwa na muda huo askari walikuwa wanajiandaa kuingia kazini. Kwa hiyo walichukuliwa askari wa ziada ambao walikuwa wanakwenda kwenye malindo kwenda kusaidia kuzuia vurugu hizo ili kuepusha madhara ambayo yangeweza kujitokeza katika vurugu hizo kama yasingedhibitiwa kwa wakati. Askari wetu katika kupambana na vurugu hizo waliweza kutumia mabomu ya machozi, mabomu ya kishindo kukabiliana na askari hao, lakini bado nguvu ya mashabiki yao ilikuwa kubwa, hali iliyopelekea askari wetu, askari namba F5123 Detective Koplo Subira aliyekuwa na silaha ya AK47 kushambuliwa kwa mawe kichwani, utosini, hatimaye kuanguka chini. Askari huyu wakati akiwa chini alijihami kunyang'anywa silaha hiyo kwa kujitetea na kutetea uhai wake, kwani aliweza kufyatua risasi 9 hewani ili kutoa onyo na kutawanya mashabiki waliokuwa wakiendelea kumshambulia, lakini haikuwa hivyo. Bado aliendelea kushambuliwa kwa mawe, hivyo aliweza kufyatua risasi nyingine ambayo ilimjeruhi mtu mmoja anaitwa Juma Ramadhani Muha, miaka 35, mfanyabiashara mkazi wa Mwandiga, ambaye alijeruhiwa katika paja la mguu wa kushoto. Lakini risasi nyingine pia iliweza kumjeruhi mtu mmoja aitwaye Omari Amdani Muha, miaka 35, mkulima mkazi wa Mwandiga, aliyejeruhiwa katika unyayo wa mguu wa kushoto. Na watatu alikuwa ni Nasibu Moshi Muha, miaka 35, mkulima na mkazi wa Mwandiga, ambaye pia alijeruhiwa katika unyayo wa mguu wa kushoto. Majeruhi wote watatu walikimbizwa katika hospitali ya rufaa Maweni ambapo walipata huduma, lakini kwa bahati mbaya sana majira ya saa 12 jioni tulipata taarifa kwamba Juma Ramadhani alifariki dunia. Baada ya tukio hili kujitokeza, mwili ulihifadhiwa kwenye hospitali ya Maweni, lakini askari namba F5123 Detective Koplo Subira ambaye alijeruhiwa katika tukio hilo Naye alilazwa katika hospitali hiyo ya Maweni na bado amelazwa katika hospitali hiyo. Kuhusiana na tukio hili, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma tunawashikilia watuhumiwa wanne ambao walikuwa ni chanzo cha vurugu hizi, na upelelezi wa tukio hili unaendelea. Utakapokamilika, basi washtakiwa watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ni wasihi tu wananchi wa mkoa wa Kigoma na hasa mashabiki wa michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu kwamba wajaribu kushabikia kwa staa. Ustaarabu ni muhimu sana kwa sababu mchezo ni burudani. Zinapotokea tafrani za namna hii zinapelekea maafa, unakuwa ni nje ya ustaarabu. Naomba kuwasilisha.